14, wa 15 na wa 16. Yule mwenye maiki ndo asome. Fausta, soma haraka haraka, mpe kitabu. Mbona umeacha kinanda? Kitabu cha Wakolosai. Siache hicho kinanda. Unaweza kupiga hizo string. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16.
Mstari
Mstari wa 13 mpaka 16.
Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Biblia inasemaje? Naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha na kutuingiza katika
Ufalme wa mwana wa pendo lake,
ufalme wa mwana wa pendo lake.
ambaye katika yeye tuna ukombozi.
Huo ni mstari wa 14. Mstari wa ngapi?
14.
Anasema
Ambaye katika yeye tuna ukombozi,
ambaye katika yeye tuna ukombozi,
yaani msamaha wa dhambi.
yaani msamaha wa dhambi.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au malaika, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au malaika, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka nizungumze, unaweza kukaa. Nataka nizungumze kitu kimoja na wewe. Nisikilize kwa makini. Anasema naye alituhamisha kutoka katika nguvu za giza. Andika hapo kwenye daftari lako ya kwamba kupiga hatua. Piga hatua. Nataka nizungumze na wewe muda mfupi sana, tunao dakika kama 25. Nisikize kwa makini. Liko jambo Roho Mtakatifu anataka lifanye asubuhi hii. Biblia inasema naye alituhamisha. Alituhamisha kutoka katika nguvu za giza, akatuingiza ndani ya pendo la mwana wake. Mstari wa 14 anasema hivi, ambaye kwa yeye tuna msamaha wa dhambi, kwa yeye Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kupiga hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naye alituhamisha. Alituhamisha. Neno kuhamisha ni kutolewa mahali kwenda mahala pengine. Ni sawa na unikute hapa nikiwa nimekaa hapa na siwezi kutoka, na hata kama ningejitahidi mwenyewe nisingeweza kutoka, sina nguvu za kutoka. Lakini anakuja mtu Mama Edifa anakunyanyua hapo ulipo, alafu anakupeleka mahala pengine. Inawezekana ukawa umemlipa au hujamlipa. Inawezekana ukawa unatamani kutoka na hauwezi, lakini anakuja kukutoa hapo ulipo, anakutoa na anakupeleka mahala pengine. Na anasema akatuingiza ndani ya pendo la mwana wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiza, hautanielewa. Soma kile kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Soma haraka haraka. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Soma kwa makini hayo maneno. Anasemaje?
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu,
watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye
aliyewaita mtoke gizani
aliyewaita, tuli hapo, aliyewaita mtoke gizani,
Mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ya ajabu.
Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhamishwa. Maana pengine Biblia inasema tulikufa katika dhambi. Maana yake tulikuwa dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhamishwa. Alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha. Sikiliza, siku ile tu ulipompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ndio siku ulihamishwa. Yaani siku uliyokiri jina la Yesu ya kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako wewe, ile ndio siku ulihamishwa kutoka katika falme na mamlaka ya nguvu za giza, kutoka kwenye shimo la uharibifu, kutoka kwenye uovu na uchafu ambao tulikuwa tumechafuka. Hakuna mtu angetupenda kwa namna ambavyo tulikuwa, hakuna mtu angetukubali kwa namna ambavyo tulikuwa. Hiyo ndio siku ambayo ulihamishwa ukatolewa kutoka katika nguvu za giza. Nimesema ninapoimba ile wimbo zaidi, nataka nikufahamu Yesu, nijue pendo lako na wokovu wako kamili. Tafsiri nyingine ya hii tenzi ni kwamba kama umeokoka na umempokea Yesu, ulihamishwa baada ya kutolewa kwenye falme za giza na kuletwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Wewe unatakiwa uanze mchakato sasa wa kukua, wa kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baada ya kuwa nimetolewa hapa, niko hapa, nataka nianze kupiga hatua sasa kuelekea mbele, sio kusimama hapa. Sijui unanielewa? Kiza, wakati naomba niliwaambia wanakwaya waombe muda ule, nikamwambia hivi, yani haujaje tu kuimba, yani wewe sio mwimbaji tu, wewe una zaidi ya uimbaji. Unaelewa? Wewe ni zaidi ya nani? Yani wewe ni zaidi ya mwimbaji. So usiingie tu ibadani ukasema nimefika tu mimi mwimbaji. Wewe ni zaidi ya mwimbaji. Anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Tulitolewa kwenye vifungo vya shetani, tulitolewa kwenye dhambi, akatuhamisha, akatuweka ndani ya pendo la mwana wake, ambaye kwa yeye tuna msamaha wa dhambi. Mtu huyu anayejua tafsiri ya neno hili, anayejua neno hili maana yake, huwa akitoka kule akipanda huku juu ambako niko kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, huwa anajua namna atakiwa enende. Ataanza kuchukua hatua taratibu ya kutembea na kuelekea, endelea kumkaribia Mungu zaidi, ili aendelee kumfahamu zaidi. Matokeo yake hatarudi tena huku. Sasa wengi tumehamishwa na tunatamani kurudi huko. Yaani wewe umehamishwa na unatamani kurudi chini. Umehamishwa unatamani kurudi chini. Mungu anakaa anasema huyu mtoto angejua, angenifahamu mimi zaidi, angenitafuta zaidi, angekutafuta zaidi. Lakini umekaa baada ya kuokoka ukakaa tu, hausomi neno, hauombi, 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 hauombi. Na kuna wengine hata wana allergy tu ya maombi, hata ya kufunga wana allergy, yani akisikia hayo maombi huwa anaumwa, anaumwa kabisa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yani anaumwa kabisa. Ukimuuliza sasa, yani kwa kweli nilivyoamka tu asubuhi niliona yani vichomi vimenibana, kwa hiyo kufunga siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hivi kwenye Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 16, anasema hivi, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini likae kwa wingi? Ili muendelee kumfahamu zaidi. Unapomfahamu Mungu, hiyo ndo hatua. Unapiga hatua unapomkaribia Mungu, unapomfahamu Mungu, Mungu anakuongezea hatua nyingine, nyingine, nyingine. Ndio maana nikasema we sio mwanakwaya tu, we ni zaidi ya nini? Mwanakwaya. Sasa usikae tu kasema mimi nimekuja hapa mwinjilisti. We ni zaidi ya mwinjilisti. We ni zaidi ya mwimbaji. Usikae tu hivyo ukajisahau. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa nini hatukui na hatupigi hatua? Kwa sababu tunafikiri vile ambavyo tuko ndivyo hivyo tunatakiwa tuwe. Tunatakiwa tutafute zaidi. Anasema kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia. Alafu nikiitika, Mungu ana kanuni nzuri. Anasema hivi, nikiitika Mama Edith, anakuonyesha mambo ambayo hujawahi kuyaona. Mambo ambayo hujawahi kuyaona, mambo ambayo umeomba na watu wakasema Edith hayo unaomba hayatatokea. Anasema yale magumu yale atakuonesha. Yale magumu atakuonesha. Ndio kanuni ya Mungu. Kwa nini? Maana yake anakutoa hatua nyingine kwenda hatua nyingine, anakusogeza tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unanielewa punga mkono wako juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuhamishwa. Kuhamishwa. Wengi tulihamishwa, lakini tulipotolewa kule kwenye ufalme wa giza, tuliponyanyuliwa tukaingizwa hapa tu tukakaa hivyo hivyo. Usogei tena. Yaani haujishughulishi tena. Haujishughulishi tena. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Hebu jiulize, ni lini umesoma neno la Mungu? Lini umesoma neno la Mungu? Ni mara ngapi umesoma neno la Mungu? Nasikiza, sio Roho Mtakatifu kwamba aseme na wewe, anasema. Yaani anasema na wewe, ila tulifunga masikio. Ulifungaje? Aliposema soma neno, lilipokuja andiko ndani yako, Roho Mtakatifu anakusemesha kwa andiko fulani, soma, haukusoma. Shetani akwambia una kazi nyingi, mboga si hujapika, watoto si wanarudi shule wajala, mume wako anarudi. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akusemesha, akakwambia soma hili andiko, akasema tume identify muda fulani tutakutana na mtu fulani, kwa natakiwa niende. Na wakati Roho Mtakatifu ameshakusemesha soma kitabu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapomwelekeza mtu afanye kitu fulani, huwa hapo kuna kusudi. Inawezekana kuna kusudi Mungu anataka afanye kwako. Kuna hatua anataka upige, utoke mahala. Kuna kitu anataka kuoneshe. Hicho kitu ambacho anataka kuoneshe, bila andiko hilo hautavuka hapo. So lazima ulisome hilo andiko uwe nalo. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Na kweli ndio neno la Kristo. Aya, Bwana asifiwe. Haleluya. Kuhamishwa. Bwana asifiwe sana. Kuhamishwa. Anasema bali ninyi ni uzao mteule, miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme. Tulikuwa kwenye falme za giza, tunahamishwa, tunaingizwa kwenye ufalme wa miliki ya Mungu. Wewe ni miliki ya Mungu hapo ulipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni miliki ya nani? Miliki ya Mungu. Wewe ni miliki ya Mungu. So mtu yoyote ambaye ni miliki ya Mungu lazima ajishughulishe na mambo ya Mungu ili kuleta mabadiliko kwenye huduma tu unayofanya. Lazima ujishughulishe. Huwezi kumjua Mungu kama mtafute. Utabaki tu pale pale. Utabaki pale pale. Tutabaki tu hivi hivi kwamba okay, sisi ni wainjilisti tumekaa, sisi ni wachungaji, sisi ni waimbaji tumekaa, lakini hakuna kingine cha tofauti kinachofanyika hapa zaidi ya kuwa na hizo nyimbo, kuwa na sauti nzuri ambazo tukiimba inaonekana ni nzuri. Hakuna kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kinachotokea. Lakini anataka matokeo kwenye huu ufalme Kristo. Yaani Mungu anataka matokeo kwenye huu ufalme. Ametuleta ili tulete matokeo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema hivi kwenye ile Warumi nadhani, anasema hivi, kama nilivyotumika huko duniani basi huko nitatumika sana. Yaani vile nilivyotumia nguvu zangu huko duniani kumletea shetani matunda, huko kwa Mungu niko kuja, huko ni zaidi, nitafanya mara 10 zaidi ya kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona dunia namna ambavyo watu wa dunia wanampa shetani matunda? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta tu na dada kavaa nguo ya ndani, yani kavaa tu nguo ile ya ndani, anatembea na hana aibu. Hana aibu. Anamletea shetani utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ukiona unafumba macho, sasa, hey, Mungu we, nimemwona shetani live. Yeye haogopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye haogopi. Yeye yuko tu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu anatangaza ufalme ambao yupo anatawaliwa nao. Anauletea faida ule ufalme, analeta matokeo na majibu kwenye ule ufalme. Tafsiri yake manake unapokuwa kwenye ufalme lazima ulete matunda na matokeo kwenye huo ufalme ambao upo ndani yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa jamani. Hiyo ndo maana ya kupiga hatua. Lazima tuone mabadiliko kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuone mabadiliko. Kama hakuna mabadiliko, Hakuna maana ya kuhamishwa. Maana ya kuhamishwa ni kubadilika. Ni kubadilika, kubadilika. Ndio maana ya kuhamishwa. Ni kubadilika. Ni kubadilika. Anategemea sisi ambao tuko kwenye ufalme tulete mabadiliko. Na Mungu ili aonekane anakutegemea wewe tu. Yaani hivyo Miriam ulivyokaa unajidharau, unaona hivi nitafanya nini ambacho kifanyike na kilete matokeo na watu waseme huyu ni Mungu. Mungu akuangalia hivi. Anaona kuna mwanamke mmoja ambaye anaweza kumtumia na akaleta matokeo, ila tu mwanamke mwenyewe bado hajajielewa kama yeye ni nani. Hajajielewa kama yeye ni nani. Nilikuwa nasoma siku moja kitabu cha nadhani ni Wafalme wa Pili, ni Samueli wa Pili nadhani, kwa habari ya Daudi na Sauli. Nikaona namna ambavyo walikuwa wanagombana. Nikawa nashangaa sana, namshangaa Mungu. Kinachofanya Sauli na Daudi wagombane, moja ya ishu kubwa ni kwamba Sauli alijua kabisa kwamba Daudi atakuwa mfalme, na dalili zilionekana ya kwamba tayari kuna mtu anakuja, nyota imeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo leo, yani kama ilivyo tu leo, yani tukikaa hapa unajua tu huyu dada ni wakati tu, yani ni wakati tu, ila wakati ukifika unaona kabisa kuna vitu vitaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa huyu kaka ni mambo ya wakati tu. Wakati tu, subiri tu wakati. Wakati ukifika kuna kitu Mungu anafanya hapa. Unaona kabisa huyu mama ni mambo tu ya wakati. Mike hainitaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo alivyoona Sauli. Sauli akaona lazima niwe mwangalifu. Nisipokuwa mwangalifu kijana huyu kwa mwendo huu anachukua kiti. Lakini asijue Mungu akisema ndio kwenye maisha yako, watapambana we, watamaliza nguvu bure. Watafanya kila wanachofanya, wataloga kwa waganga wote, waganga wa Kiafrika mpaka wa Kizungu, waganga wa Kipale mpaka wasiwago. Hakuna kitakachotokea. Hakuna kitakachotokea. Kwa kuwa mpango wa Mungu utasimama. Hakuna anayeweza kuzuia. Hakuna anayeweza kuzuia. Ilifika wakati wanapambana Daudi na Sauli. Daudi ameenda kujificha kwenye pango chini. Sauli sio ameenda kufanya nini kwenye pango mpaka mara mbili. Daudi anaenda akata kipande cha nguo. Halafu amui. Wale ambao wako pamoja na Daudi wanamwambia usingemuua, sema a, huyu ni mfalme wangu. Siwezi kufanya nini? Siwezi kumfanya chochote. Daudi anatoka kidogo, anapiga hatua, anasogea mbele. Sauli anatoka, anapiga, anatoka kwenye lile pango, anaenda mbele kidogo. Daudi anatoka anasema, mfalme Sauli, una nini na mimi wewe? Bado hujajua tu kwamba Mungu yuko ndani yangu ndo ameniinua. Amekwisha kunihamisha kutoka katika nguvu za giza, ameniingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Bado hujajua. Sauli anageuka anasema, sikiliza mfalme, angalia, nina kipande cha upindo wa vazi lako hiki hapa, ninacho, natembea nacho, nimekukata na hujaona kama nimekata. Haujui tu bado Mungu amekutia mikononi mwangu pamoja na kuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhamishwa unaleta faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Tabia zako zimehamishwa? Mienendo yako imehamishwa? Bwana wa Mungu, mienendo imehamishwa, tabia zimehamishwa, au bado tunayaishi tu yale yale ya kule shimoni? Mwimba tenzi anasema zaidi ni kufahamu, nijue pendo lako na wokovu wako kamili. Nijue pendo na wokovu kamili. Sasa kwenye Galatia ile sura ya 3 mstari wa 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kama hatuna neno hatuwezi kutembea. Lazima tusome neno na tuombe ili Mungu atupe hatua.
Hatuwezi tukakaa tu hivi tukasema tumeokoka imetosha, hakuna kitakachotokea. Unapoona umekaa hapa, nilisema siku moja, sijui kama ni hapa au ni wapi, lakini nilisema siku moja kwamba matokeo ya wewe kuingia kanisani, kuna watu walisugua magoti, walipiga magoti wakaomba, kuna watu walifunga na kuomba, walijinyima wakaona chakula hakina faida kwenye ufalme huu, maana kama wataendelea kula wakati kuna roho zinapotea, wakati kuna watu wanaangamia, wakati kuna watu wanakufa, haifai chochote wala haileti faida yoyote. Wakaingia magotini, wakajinyima, wakaacha kula, wakalisoma neno, wakamuita Bwana kwa ajili yako. Wengine walimuita Bwana kwa ajili yako, hata sura hawaijui na hawajui unaishi wapi, umetokea wapi. Oh, lakini kwa lile pendo la Kristo akakutoa kwenye mitego, akakutoa kwenye falme za giza, akakuhamisha, akakuleta kwenye falme wa pendo lake. Leo uko wewe ndani, ni kazi yako wewe kuwaita wengine, ni kazi yako wewe kwenda mbele za Bwana kuomba, kuliitia jina la Bwana.
Na Mungu akituangalia anashangaa sometime.
Ni kweli hao watu niliwatoa mara fulani nikawaleta, lakini hawana bidii hata ya kujibidisha. Ukiwa umetolewa kwenye shimo la dhambi, lazima uwe unajibidisha ili usirudi kule, kwa kuwa umetangaza vita na vita inapiganwa. Huwezi kutangaza vita umekaa nyumbani tu. Huwezi kutangaza vita umekaa tu. Shetani sio mjomba. Shetani sio shangazi. Kwamba wewe shetani sio zaliwa tumbo moja na baba. Hamna. Ile sio mama mdogo. Kama ulizaliwa tumbo moja na mama, kwani unanifanyia hivi? Shetani ni adui. Biblia inasema yeye ni adui. Ole wenu. Anasema maana mshtaki wenu ametupa duniani. Mshtaki wa ndugu zenu ametupa duniani. Shetani ni mshtaki. Ukiokoka umetangaza vita. Ukitangaza vita lazima uwe macho unachozungumza, unachosema, unachosikiliza, unachokifanya. Miguu yako inaenda wapi? Kwa kuwa utaizuia miguu yako, kuna mahala itatakiwa isiingie, kwa kuwa umehamishwa kwenye hizo falme, hautakiwi tena kuzirudia. Na kama utazirudia, shetani akikukamata hata kuachia tena, maana najua utamtoroka. Kuhamishwa, kuhamishwa. Lakini tumekaa tumerizika tu, tumerizika. Na kama kuna mambo magumu ambayo yameonekana ni magumu kwenye makanisa, ni maombi. Mimi nakwambia ni maombi. Hivi tuseme tu hapa, tuombe hata dakika 10. Ona unavyopiga miayo. Unavyopiga miayo. Unaweza ukapiga miayo hapa, kama itachukuliwa picha baadaye zikaoneshwa, wakamuonesha dokta mmoja aliyesoma vizuri, anaweza kasema huyu anatakiwa alazwe kwa sababu hali yake sio nzuri. Hello? Kuna mtu ananielewa? Hali yake sio nzuri. Hivyo hivyo na kiroho, hali yako sio nzuri. Na yoyote anayetaka kuinuka lazima akili ya kwamba siko vizuri, natakiwa kuinuka, ndio anainuka. Hakuna mtu anainuka ambaye anaona yuko vizuri. Na walokole wengi tunajihesabiaga haki. Na walokole wa kipindi kile tunajihesabia haki, tunaona tuko vizuri. Hatuna haja tena ya kuomba. Tuombe nini? Tuko vizuri. Ninalala, ninaamka. Nikienda kutafuta napata hizo 200 300 nakula, naishi nalala. Niombe nini? Nitafute nini? Wewe. Shetani atubembeleza tu, atufanya tu hivi. Lala mtoto. Lala, tumekuwa watoto tu. Lala mtoto. Lala mtoto. Tunatishiwa vile vinyao. Lala mtoto. Na unalala wenyewe. Tunalizika mpaka asubuhi. Lala mpaka asubuhi. Hata ukiamshwa tu inakuwa ngumu mpaka kaombe ruhusa kwa serikali za mitaa, maana ilikuwa nani?
Nasema hivi, ukuaji wako wa kiroho inategemea ni namna gani unamtafuta Mungu. Kumjua Mungu inategemeana ni namna gani unazungumza na Mungu, ni muda gani unatumia kuzungumza na Mungu. Yaani kama huwezi tu kuomba hata dakika 5 mema, usitudanganye kwa lolote, si ndio? Usitudanganye kwa lolote. Kaa tu uwe mshauri na nini, si ndio? Kwa sababu vile ambavyo unakuwa una uwezo na nguvu ya kuzungumza na Mungu muda mrefu, hivyo ndivyo unamjua Mungu kwa ukubwa zaidi. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Unaposikia Elia alipiga magoti mpaka alikuwa naomba, anapiga magoti mpaka humu naota sugu. Ushaikuona miguu ya ng'ombe humu? Kuna watu hawajaona. Kwa wale tulioishi vijijini, nyinyi mliozaliwa mjini nyinyi hamwezi kujua. Ila sisi tuliozaliwa vijijini miaka hiyo tunajua miguu ya ng'ombe, si ndio? Humu nenda kaangalie ng'ombe humu, hata manyoya kwenye hizi nani hayamo. Kwa sababu ile ya kupiga magoti, unajua mara nyingi ng'ombe ana sasa Elia unaambiwa maumu ziliota sugu kwa sababu ya kumlingana Mungu. Anamtafuta Mungu. Kwa nini anamtafuta Mungu? Usifikiri tu kufanya mambo yale makubwa, kuita moto ushuke ni kazi ndogo. Utaita, mimi nakwambia damu zitatoka, hamna. Kama huna mahusiano mazuri na Mungu, kama huko karibu na Mungu, utafanya kila kitu. Vinyi mnafikiri sio rahisi watu kuanza kuchochea watu mapipa ya maji waanze kuwapa. Sio kazi ndogo. Wamejua kuna kazi kubwa ili ukae na Mungu na Mungu afanye mambo makubwa ya ajabu. Ina kazi, inatakiwa kazi. Sasa kazi haiwezi, utafanyaje? Utafuta tu maji, kunyweni tu maji basi. Maji haya na upako nimeomba, mafuta haya hapa mkapake.
Kwa kuwa kumtafuta Mungu ili Mungu afanye mambo makubwa ni kazi pia. Unapoona kitabu cha Yoshua sura ya 10, Yoshua analiambia jua simama mpaka nitakapojilipiza kisasi kwa hawa wafalme watano.
Sio kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Sio kazi ndogo. Kama tu ukiumwa malaria haulali, mchungaji, simu zinaenda 5 kwa mchungaji, malaria tu. Mchungaji, nasikia mwili unatetemeka, yani nikilala natetemeka, nikiamka natetemeka.
Haleluya tena kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nataka kwenda viwango vingine kweli, nataka kupiga hatua. Yaani ili upige hatua moja, kupiga hatua Mama Edifa ni ule uwezo wa kukiambia kitu ng'oka na kikang'oka kisudi tena, kwa sababu umeamua wewe ambaye ni miliki ya nani? Ya Mungu.
Bwana asifiwe kwa mara nyingine.
Hey. Wako wapi mabinti wale wanaoomba?
Wako wapi wale vijana machachari kwa ajili ya kuomba, sio kwa ajili ya kutongoza? Maana tuna vijana machachari kwa ajili ya kutongoza. Akipita tu hivi unajua binti yangu sina tena. Bwana asifiwe.
Wako wapi hao waombaji? Wako wapi? Manake tunataka tuone mabadiliko. Anaposema tumehamishwa, manake tumetolewa mahala kwenda mahala pengine. Ukitolewa mahala na kwenda mahala pengine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Lazima tuoneshe kama tumehamishwa.
Binti lazima uoneshe kama umehamishwa. Binti ukipita lazima ajue huyu ni mlokole, si ndio fau? Lazima ajue umeokoka. Kama utafanya vitu vitafanana na wao, kama utafanya kama wao. Wana wa Mungu.
Kwa kuwa dunia nayo inajua, tusijidanganye, dunia inafahamu walokole wanatakiwa waweje, walokole wanafananaje.
Kabisa. Dunia inafahamu. Nathan, dunia inajua wewe unatakiwa uweje. Wewe unatakiwa uweje. Unatakiwa ufananeje. Unatakiwa uvaeje. Unatakiwa uongee nini na nini uache. Dunia inajua. Inajua kabisa. Inajua. Na ndio maana kuna kitu kifano tusikia mlokole, mtumishi. Kwa nini mtumishi? Na wewe. Kwa nini na wewe? Kwa sababu unajulikana. Yaani wewe kuna vitu wewe kabisa utakuwa kufanya, lakini umefanya. Anajiuliza, mtumishi. Sio kwamba tumepigwa hapa kweli mtumishi huyu. Bwana asifiwe. Ndio tunasikia sasa watumishi wa michongo, watumishi wa michongo. Kwa nini tunaitwa watumishi wa michongo, wa michongo? Kwa sababu kana kuna mambo yameingia sio. Yaani kuna mambo kwetu yameingia sio jamani. Tumeanza kuyapenda mambo ya dunia. Tumeanza kurudi duniani. Yaani tupo katikati, mguu mmoja upo huku, mmoja upo huku. Kwa huku unapenda na huku unapenda. Wakikuita huku unaitika na huku unaitika. Haleluya. Haleluya shujaa. Haleluya makamanda. Lazima uonekane wewe mwenyewe tu. Biblia inasema tujitahidi kujionyesha kama tumekubaliwa na nani? Na Mungu. Yaani acha tu maidifu aseme wewe na wewe, lakini waambie ni kweli ni mimi ni yule yule, ila nimetengwa tayari. Yaani nimeshatengwa hivi mnavyoniona hapa, kuna ukuta hapa kati yenu na nyinyi huko. Hakuna mahusiano. Tutafanya kazi wote, tutakula wote, tutafanya nini, lakini kuna mambo tutashirikiana. Nishazungumza siku moja kwa habari ya hizi nyama ambazo zinachinjwa na hawa wa ndugu zetu hawa Waislamu. Wao wanakuwa wana nyama hizo wanachinja. Nilipata shida siku moja nilipoona walokole wamekazania naye amebeba ndoo, yani anataka naye achukue. Sisemi vibaya, lakini nataka nikwambie kila kinachofanyika nyuma ya hicho kitu kuna nguvu inayoipa nguvu hicho kitu kifanyike. Sasa usidhani tu kila kitu unatakiwa kula. Sio kila kitu utakula. Vyote ni vyakula, lakini sio kila chakula utakuwa ule wewe. Pengine wewe utakiwa kula. Hata kama vinapendeza kwa macho utakuwa kula, kwa sababu vinapendeza kwa macho, lakini ndani yake vina nini? Vina mauti. Vitakutoa kwenye ufalme, vitakurudisha tena huko, yani vitakuhamisha kurudisha nyuma ulikotoka. Kwa hiyo hutaki kula kabisa. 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 Kwa sababu itakuwa ni mlango, na mlango ukifungua ataomba Eliasafi hapa asubuhi, mchana, usiku, umefungua mlango. Utawekewa mikono, ulikuwa mrefu utakuwa mfupi, lakini hakuna kinachotokea kwa sababu umefungua mlango ambao we mwenyewe usipoamua we kutoka ndani ya kwamba ufunge, hakuna kitakachotokea. Tupo makanisani tumehamishwa, lakini bado tunaishi maisha ambayo ni ya huko tulikotokea zamani. Natamani mtu mmoja abadilike na tumuoneshe Mungu kwamba ni kweli tumehamishwa na hatutaki tena kurudi kule kwa zamani. Hatutaki tena kurudi huko. Tukitembea kwetu, tukiongea, tuonekane ni watu ambao tunamtangaza Kristo. Watu wengine waige. Watu wengine waige. Wana wa Mungu, kama maisha yetu hayamshuhudii Kristo, kuna kazi. Kuna kazi. Bado kuna vitu hatujafanya. Kama maisha yetu hayamshuhudii Kristo, amna bado. Endelea kumtafuta Mungu. Funga, omba. Bwana Yesu asifiwe. Naambia watu hapa kule siku moja, wakati Mungu amenipa neema ya kusimama hapa, nishaye kusema hiki kitu. Nikasema vijana, nunueni Biblia. Hivi toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 unaishi tu na Biblia. Unasoma nini? Wewe unajifunza wapi? Unawezaje kwenda shuleni huna madaftari? Yaani mwalimu akakuchekea, mzee wa kanisa. Hata mimi ningekuwa mwalimu mimi sidhani.
Uende shuleni huna peni.
Alafu kama mwalimu, mwalimu anakuuliza wewe daftari ziko wapi? Mwalimu kwa neema, unajua Mungu akijalia kwa neema nitapata tu. Mimi naambia wewe mwalimu ataishia jela. Atakachokifanya ataishia jela.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anasema, je, tudumu katika dhambi kwa sababu tumeokolewa kwa neema? Tuendelee kudumu katika dhambi? Eh? Hapana. Tusome neno. Soma neno wewe mwenyewe peke yako, soma neno. Soma neno. Uwe hata dakika 10 zinatosha kusoma. Na ukamshukuru Mungu kama nakushukuru kwa kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Kila neno, yani kila neno moja kwenye Biblia, yani linakufaa. Soma neno. Soma neno. Omba. Kijana mmoja akaniambia, mwenyekiti, sasa mimi yani maombi ya usiku naona siku hizi siwezi tena kuamka mwenyewe. Yani mimi mwenyewe tu kuamka siwezi. Nikamwambia kuna vitu umeruhusu. Simu naongea saa ngapi mpaka saa ngapi usiku? Yaani kama unaweza kuongea na simu kuanzia saa 5 mpaka saa 7, unataka saa 8 uamke. Kwa kitu za kawaida wewe hata tu kwa kusoma darasani, si tunaweza tukaona kidogo kama, si ndio jamani?
Unaweza kuongea masaa 5, 4, 3, lakini zile dakika 20 za kuomba usiku kwamba Mungu nimesimama, hauwezi. Hauwezi. Na tumesahau. Biblia inasema shetani amepofusha macho yetu na hatuoni tena, kama tuko gizani, hatuoni. Hatuoni.
Tutafanya mambo yote masaa 24, lakini tumenyimwa muda wa kusoma neno, tumenyimwa muda wa maombi.
Lini unaomba? Mchana kutwa nzima tunakimbizana hivi, hiyo hela unaitafuta, tunakimbizana, maana nikiikuta hii hela yani
naivaa. Bwana asifiwe. Na umekimbizana, umechoka na hiyo hela yenyewe hujaipata. Umerudi nyumbani umechoka, ukilala wewe mpaka watumie greda kukuamsha, nyanyuka.
Hauamki mwenyewe.
Shetani ametupofusha. Na tunaona tuko vizuri tu. Tunategemea tukienda Jumapili, oh baba askofu ana upako akiweka tu. Ataendelea hivyo hivyo, lakini hakuna kinachobadilika. Mimi naambia hivi.
Kwa kuwa lazima sisi wenyewe tuamue. Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Ndani ya mtu, sio ndani ya askofu, ndani yako wewe. Ndani yako, sio ndani ya askofu.
Yaani mtu ashaitwa askofu, sio wewe, kwa wingi ndani yetu. Hivi unajua kwani tuko kanisani na watu wanatukana tu. Yaani mshangaa mtu yupo tu anatukana, anatukana tu kama vile matusi ni ndugu yake. Neno halimo, neno likiwemo matusi hayakai ndani. Haleluya. Simama. Sasa asema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Tafute Mungu,